Tarehe 10 Desemba 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Dangote cha Mtwara, Alhaji Aliko Dangote. Ifuatayo ni sehemu ya taarifa ya Dr. Magufuli kuhusiana na mazungumzo waliyofanya na mfanyabiashara huyo.
Tatizo la Watanzania ni watu hawa wa katikati. I'm just trying to speak in Swahili so that it can be translated.
Yes, sir. People, yes, yes, sir.
Hapakuwa na tatizo, lakini pamekuwepo watu wapiga diri kwenye mradi huu. Badala ya kununua gesi moja kwa moja TPDC ambacho ni chombo cha serikali, anaingia mtu katikati pale, anataka naye atengeneze commission. Tunataka eneo la kwa ajili ya jeti kwa ajili ya kaeneo tu kadogo pale, watu wanataka zikalipwe bilioni 43, kana kwamba watu wanachukua maeneo kule kusudi wakalipwe compensation. Kwa hiyo wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi, na sasa hivi wameshindwa na wataregea moja kwa moja, kwa sababu Dangote wamemuona mwenyewe yuko hapa, na mwezi huo analeta magari 600
600. Yameshaanza kuja.
na yameshaanza kuja kwa ajili ya kubeba simenti, na amezungumza, ninyi wenyewe mmemsikia kwamba hataagiza makaa ya mawe au gypsum kutoka nje, kwa sababu haingii akilini kwa nchi yoyote inayotaka kujenga viwanda, kutengeneza ajira, muna gypsum na coal au makaa ya mawe ya kuweza kutumika kwa zaidi ya miaka 200, halafu mnakwenda kununua makaa ya mawe nchi nyingine.
Ya kwanza ameshafika
Halafu makaa ya mawe hapa yanauzwa kwa bei ya chini kuliko makaa ya mawe yanayouzwa kutoka nje. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema kwanza anashangaa, amezungumza kwamba atanunua makaa ya mawe hapa hapa na gypsum atanunua hapa hapa. Sisi tunapeleka gypsum mpaka kwenye viwanda vya Rwanda na Kongo, wananunua kutoka hapa, na gypsum iko kilomita chache tu, actually ni mita chache kutoka kwenye kiwanda chake, halafu ukaagize nje.
Na Kongo.
Na gypsum sisi tumepewa, makaa ya mawe yako hapo hapo, nayo tunauza nje, halafu mtu anakwenda kununua nje anatuletea hapa.
Nayo tunauza nje.
Na yeye amesema hili wala sio tatizo, na amezungumza kabisa yeye atanunua makaa ya mawe, yani coal pamoja na gypsum hapa, ili kusudi watu wetu wapate ajira, watu wetu wa kusini wapate ajira, na hicho ndicho tulichoahidi. Na amesema kiwanda baada ya mambo kadhaa kitaanza kufanya kazi kama kawaida, ila wasemaji walikuwa wamejitokeza wengi, wanasiasa, matapeli, wanani, na wale si tutadili nao kikamilifu, kwa sababu serikali ipo, haiwezi kachezewa na matapeli. Lakini pia gesi watanunua moja kwa moja TPDC. Hawa waliokuwa wamejiingiza hapa katikati, kuna kampuni inaitwa iji kampuni gani huko linaitwa Aqua, Lijiri ni nini huko mimi silijui.
Aqua. Aqua.
Mawaziri wanafahamu, linafutiliwa mbali ili kusudi Dangote anunue gesi ambayo ni ethane gas ambayo is pure by 99%, ambayo is available, nayo ni kwa matani na kwa matani, na ni kilomita 2 tu kutoka gesi pale inapotoka.
Moja kwa moja.
Wananunue moja kwa moja kutoka TPDC kwa bei ambayo ni reasonable, na yeye aende akafanye kazi. Kwa hiyo mengi haya yaliyokuwa yanafanywa, ndugu zangu, ni ya wanasiasa, wanataka kuchongea chongea, wanapoteza muda tu. Dangote mmemsikia mwenye, tena tumevaa tai inafanana fanana hivi. Hijui kwa nini imetokea by coincidence.
The same.
Kwa hiyo tunamtakia kazi njema na wananchi wakae mkao wa kufanya biashara. Tunataka kujenga Tanzania mpya ya viwanda, na tumemwomba pia kwamba katika future angalie namna ya kujenga kiwanda kingine cha mbolea na viwanda vingine, na amesema yeye yuko na anaiona Tanzania ni mahali pekee pa kufanya biashara, kwa sababu politically tuko stable, tumetulia, watu wenyewe wana upendo, serikali iko stable, serikali inapenda watu. Kwa hiyo yeye yuko hapa. Kwa hiyo waliokuwa hawamjui Dangote ni huyu hapa. Tofauti yake tu na mimi, yeye ni tajiri, mimi maskini.
Kwa upande wake, mmiliki wa kiwanda cha kuzalisha saruji cha Dangote, Alhaji Aliko Dangote, amesema ameshangazwa na baadhi ya taarifa kutoka vyombo vya habari hapa nchini kuwa anataka kufunga kiwanda chake, kitu ambacho amesema hakuna ukweli wowote.
We're very committed To investing in Tanzania, and will continue to invest here in Tanzania. And also to prove a point where, because there are a lot of media discussion here, our own people, some of these issues were not actually handled properly without even going into details. While all these things were going on, if you look at it today, you as the media, you can actually go to the port. As we speak today, we have imported 600 brand new trucks to invest more money into Tanzania. And these 600 trucks, between mechanics, engineers, drivers, motorboys, we are talking about creation of another 1,500 jobs. If it is true, we are very, very unhappy. There is a fight, because even myself, I'm not happy because I've read in so many media stories. If we are very upset investors and we are not happy, there's no way in the midst of all this crisis we'll go ahead and ship 600 trucks. And please, before you report even my interview, I would like you to go to the port and see that is it true that we have these trucks? These trucks, they have started. The first batch has arrived. Everything will come before Christmas, 600 trucks. So we are quite pleased, and really the meeting that I've had with Mr. President, he has assured us that, look, this is your home. This is why you need to come and do business. And I've assured Mr. President that, look, we are partners in progress. Our job here in Tanzania is to come and create jobs for Tanzanians. And that's why I also disagree with Dangote importing, whether it is clinker, whether it is coal, whether it is gypsum. We will use whatever you have locally. And we've been assured of getting the amount of coal and gypsum that we need. And not only that, we'll buy locally, we'll also try and assist those local industries. We want to be understood. Our job is going into African countries to invest more money, not to come and siphon money out. And we will not import things that you are self-sufficient in, because importing goods that you have here is like actually bringing poverty here and exporting jobs out, and will not be part of it. So I thank you very much, and I thank Mr. President really for his leadership. We have had a lot of issues, and I think this is the right place for us to come, mend fences, and continue to invest not only in cement. And I've given Mr. President my own commitment that we'll continue to invest in Tanzania. The $600 million we first invested in cement is the start, and we'll continue to look other areas like agriculture and co. We will continue to invest here. Thank you very much.